Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania Profesa Joseph Ndunguru ametoa onyo kwa wafanyabiashara wote wanaouza viuatilifu mitaani kuacha mara moja, kwani ni sumu ambayo inaweza kusababisha madhara makubwa kwa wananchi. Profesa Ndunguru ameyasema hayo wakati wa semina maalum ya wahariri na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari iliyofanyika jijini Dar es Salaam yenye lengo la kueleza umma juu ya shughuli na kazi za mamlaka hiyo, mafanikio, malengo na mikakati.
Uuzaji wa viuatilifu hivi ni sumu, iwe ni vya panya ni sumu. Kwa hiyo ili uweze kufanya biashara hizi kuna maeneo maalum ambayo yamewekwa kwa ajili ya kufanya biashara hizo, lakini baada ya kupata mafunzo kutoka kwa wataalamu wa mamlaka. Kwa hiyo hii inazuia viuatilifu hivi ili vitumike kwa usahihi bila kuleta madhara kwa binadamu na kwa mazingira. Kwa hiyo wawasiliane na mamlaka ili wapate mafunzo, wafuate miongozo na sheria na kanuni zilizowekwa na mamlaka kwa ajili ya ili wanapofanya hizo biashara. Sheria imeeleza kinagaubaga kabisa sheria yetu ya afya ya mimea na viuatilifu za kuwachukulia watu kama hao. Kwanza ni kuwafungia hizo biashara, lakini pia kuondosha hivyo viuatilifu vyao vitaondolewa sokoni. Lakini lengo sio hilo, lengo ni kutoa uelewa, kwa sababu watu wengi wanafanya hivi kwa kukosa uelewa. Kwa hiyo tunaendesha mafunzo ya mara kwa mara, muhimu wawasiliane na sisi. Mafunzo hayo tunayafanya, kwa mfano hata sasa hivi tunaandaa mafunzo makubwa kwa watumiaji wa viuatilifu na wauzaji wa viuatilifu kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo waweze kuwasiliana na mamlaka, watapata maelekezo jinsi ya kupata mafunzo ili wafanye biashara ambayo inafuata sheria na kanuni za afya ya mimea na viuatilifu Tanzania. Lengo hasa ilikuwa ni kutumia jukwaa hili kuhabarisha umma kuhusu kazi na shughuli za mamlaka waweze kufahamu, lakini pia kwa kutumia jukwaa hili waweze kujua kama mamlaka imefanya nini na mafanikio yake kwa mwaka huu 2023-24, mafanikio mbalimbali katika maeneo mbalimbali, maeneo ya ukusanyaji wa maduhuli ya serikali, lakini pia maeneo ya udhibiti wa visumbufu vya mimea kwa maana ya magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao na namna mamlaka inayofanya kazi hii ya kudhibiti, lakini pia maeneo ya usimamizi wa matumizi sahihi na salama ya viuatilifu Tanzania, ili mwisho wa siku kwamba kazi zote ni kuona namna gani zinaweza kuchangia au zinavyochangia katika kukuza uchumi wa nchi.
Mahamud Sasamalo ni kaimu meneja wa mamlaka hiyo kanda ya Dar es Salaam. Akizungumza wakati wa semina hiyo amekuwa na haya ya kusema.
Kiukweli katika mkutano huu kwanza tumeweza kutoa uelewa kuhusiana na mamlaka yetu, shughuli zetu kiujumla, na vile vile faida ya uwepo wa taasisi hii kwa manufaa ya nchi pamoja na dunia kwa ujumla. Kwa kutumia mamlaka hii ndio mamlaka mahususi inayosimamia swala zima la masuala ya afya ya mimea na viuatilifu hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo bidhaa zote ambazo zinazoingia na kutoka nchini zinazohusiana afya mimea na viuatilifu, hii ndio mamlaka ambayo inasimamia. Na lengo kubwa ni kulinda afya ya binadamu, mazingira na wanyama. Kwa hivyo kikao hiki ni mkutano huu ni mzuri sana naweza nikasema, na ni sehemu moja muhimu sana ilikuwa kwa ajili kwanza ya kufikisha shughuli nzima zinazofanywa na mamlaka hii ili iweze sasa kuwafikia uelewa kwa wananchi mmoja mmoja manufaa ya mamlaka hii, jinsi gani inaweza kumnufaisha mwananchi mmoja mmoja, na kikubwa katika kutekeleza ajenda 1030 kwenye upande wa kuongeza ajira, kupunguza upotevu wa chakula, vile vile kuongeza ajira kwa wanawake na vijana, kuongeza uzalishaji wa chakula, na hayo ni kwa uchache, lakini kwa lengo kuu kwamba Kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba Tanzania tunakuwa ni sehemu ya kuilisha dunia baada ya sisi kujitosheleza hizi ambazo tunachokizalisha.